Elisha anamuuliza, anamwambia una nini nyumbani? Sasa ukiangalia majibu ya huyu mama yana changamoto. Sikiliza mama anachojibu. Mama anamwambia sina kitu nyumbani. Anaendelea, ila chupa ya mafuta. Hapa kuna changamoto kwa haya majibu. Una nini nyumbani? Sina kitu ila chupa ya mafuta. Hapa kuna vitu viwili nataka tuvielewe. Moja, huyu mama ni kweli alikuwa hana kitu, lakini alikuwa na chupa ya mafuta. Kwa kuna mambo mawili, kuna kutokuwa na kitu na kuna kuwa na chupa ya mafuta. Huyu mama aliwekeza zaidi kwenye hali yake ya kutokuwa na kitu na akaipa uzito mdogo hali yake ya kuwa na chupa ya mafuta. Angesema nina chupa tu ya mafuta, maana yake amewekeza uzito kwenye hali ya kuwa na chupa ya mafuta. Sio kama mpunga mkono kama unanielewa, nikuone mkono wako. Amen church. Huyu mama aliweka uzito kwenye hali ya kutokuwa nacho, lakini alikuwa na kitu. Wengi wetu leo tuko hivyo, umefocus kwenye vile ambavyo huna, lakini kuna ambavyo unavyo. Mungu akasema hapo ndio pa kuanzia. Chupa ya mafuta ile ni ishara ya kidogo ulicho nacho. Chupa ya mafuta ni nini? Ni vipawa ambavyo Mungu amewekeza kwako. Huna hela, lakini kuna vipawa unavyo. Kuna kabiashara bado kapo, kuna afya bado unayo, una akili timamu. Hiyo ni chupa ya mafuta. Huna mtoto, lakini angalau unayo ndoa. Hiyo ni chupa ya mafuta. Huna kikubwa, lakini angalau una kipato basi. Hukai kwenye gorofa, lakini angalau hulali nje. Hiyo ni chupa ya mafuta. Wengi tumewekeza kwenye ambavyo hatuna. Huyu mwanamke anasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Asubuhi ya leo tutaomba, na tunapoenda kuomba, peleka mbele chupa ya mafuta ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo wa Kiingereza unasema, fill my cup Lord. Fill my cup Lord. Bwana jaza kikombe changu.